Sasa kwenye mahusiano kunaweza kukawa na mapenzi au utapeli. Sasa cheki hii. Mwamba huyu hapa anaitwa Mike. Yeye ni tajiri sana. Huyu mrembo hapa yeye anaitwa Alexa. Yeye ni msaidizi wa Mike. Maana yake ni personal assistant. Maana yake anahakikisha kazi zote za Mike zinafanyika kwa usahihi. Sasa ni asubuhi, wanatoka nyumbani kwa Mike kuelekea ofisini. Mike ana girlfriend anaitwa Olivia. Sasa leo Mike anamwambia msaidizi wake ambaye ni Alexa amtumie girlfriend wake milioni 2.5. Alexa anashangaa, anamwambia kwamba siku sio nyingi amemtumia hela nyingine, lakini jamaa anasema kwamba yule ni mwanamke wake na anampenda sana, na akisema na tatizo basi yeye anampa hela. Alexa akileta mdomo mwingi, jamaa anamwambia kwamba amemwambia amtumie hela na hataki mjadala tena. Inaonekana Mike anampenda sana huyu mwanamke. Sasa leo Alexa anaingia nyumbani kwa Mike, anasikia makelele. Mike yuko anagombana na mwanamke wake. Inaonekana huyo mwanamke ana uhusiano wa kimapenzi na mwanaume mwingine. Huyo mwanamke anasema kwamba haya yote ameyasababisha Mike kwa sababu siku zote yeye yuko bize tu. Mike anasema kwamba anakuwa yuko bize na kazi na ndio maana siku zote akiwa na shida anamtumia hela bila tatizo lolote, lakini mwanamke bado haridhiki. Wanakuja paka sebleni, mwanamke anasema kwamba kwa walipofikia hataki tena kuendelea na Mike. Huyu mwanamke anamnyanyasa sana Mike. Olivia akitoka, Mike anataka kumfuata, lakini Alexa anamshika mkono na mzuia. Jamaa anashangaa huyu mwanamke ana shida gani? Alexa akiuliza tatizo ni nini, jamaa anasema kwamba mwanamke wake ana uhusiano na mwanaume mwingine. Sasa hapa Alexa anaanza kumwambia kwamba huyu mwanamke wako hakupendi wewe, yeye anataka hela yako tu. Lakini jamaa haelewi kwa sababu huyu ni mwanamke anayempenda sana. Mike anamwambia Alexa kwamba yeye ni msaidizi wake kwa ajili ya mambo ya kazi peke yake, maisha yake binafsi hayamuhusu. Kwa hiyo inabidi Alexa aanze kuomba msamaha pale, lakini pia anamwambia kwamba amekuja kwa sababu usiku wana kazi nyingi za kufanya, kwa hiyo inabidi alale hapo. Sasa kumbe Alexa naye anampenda sana Mike, lakini anaogopa kumwambia, na amekuwa anampenda kwa muda mrefu sana, lakini ndio hivyo, yeye ni bosi wake. Usiku Alexa anapika chakula, Mike anakuja anasema kwamba Olivia hapokei simu yake. Binti anamwambia kwamba usijali, umpigie tena na tena. Mike akiangalia mezani anaona simu ya Alexa ikiwa na picha yake kwenye screen. Anaiwasha vizuri na kuta kweli picha yake ndio imeseviwa kwenye screen. Mike anashangaa sana, anamuuliza kwa nini amemsave kwenye screen ya simu yake. Alexa anaanza kujikanyaga, lakini baadaye anajitetea kwamba kuweka picha ya bosi wake kwenye screen ya simu yake inamsaidia kumpa hamasa zaidi, inamsaidia kumpa hamasa ili na yeye siku moja awe na mafanikio kama bosi wake. Jamaa anakubali kwa sababu anaona ni jambo zuri tu. Kumbe binti ameweka hapo kwa sababu anampenda sana bosi wake. Sasa Mike leo kwa mara ya kwanza anamuuliza Alexa kama na yeye ana mchumba au mpenzi. Alexa anaanza kujikanyaga pale. Baadaye anasema kwamba kuna mtu anampenda lakini bado hajamwambia. Mike anamwambia kwamba inabidi tu umwambie, lakini binti anasema kwamba hana uhakika kama akimwambia atakubali au atakataa. Mike hajui kwamba huyo mtu anayezungumziwa ni yeye mwenyewe. Sasa leo Mike na Alexa wako nyumbani wanafanya kazi. Muda sio mrefu mwanamke wa Mike anaingia, anasema kwamba anataka kuzungumza na Mike, lakini inabidi kwanza Alexa awapishe. Alexa anasimama ili aondoke, na hapo ndo utaona kwamba Alexa sio mchezo, ni mrembo sana, ana bonge la shape. Jamaa anamuuliza mwanamke wake kwamba kwa nini alikuwa hapokei simu. Olivia anasema kwamba alikuwa hapokei simu kwa sababu alikuwa na hasira naye, na hiyo ni kwa sababu amemsingizia kwamba ana uhusiano na mwanaume mwingine. Jamaa anaanza kuomba msamaha tena. Sasa Olivia anamwambia kwamba ili amsamehe inabidi ampe hela, na hapo Olivia anaanza kujifanya na mapenzi mengi sana. Anamwambia kwamba ana shida na kama milioni 1.5, lakini akimpa milioni 2 itakuwa vizuri zaidi. Jamaa anasema kwamba hela sio tatizo, kama ni hela hizo tayari amepata. Hapo mwanamke anafurahi sana, na bila kusubiri kitu kingine anasimama, anachukua vya kwake na kuondoka zake. Maana yake yeye alikuja kwa ajili ya pesa tu. Huku chumbani Alexa amekasirika, anasema anamchukia sana Olivia. Sasa leo Mike alikuja kuonana na rafiki yake ambaye anaitwa Richard. Jamaa wamefahamiana kwa muda mrefu sana, ila tatizo ni kwamba kila wakikutana jamaa yeye anamuomba hela tu. Sasa leo Richard amemuita, anasema kwamba ana shida na mtaji, kwamba kuna biashara kubwa anataka kufanya, kwa hiyo anaomba Mike amsaidie mtaji kidogo ili aanzishe biashara. Mike anakataa, anasema hii sio mara ya kwanza na wala haitakuwa mara ya mwisho. Kwa hiyo leo anamkatalia, hampi hela yoyote. Sasa kumbe Olivia mwanamke wa Mike ana uhusiano wa kimapenzi na Richard, na muda wote huo wamekuwa wakimtumia Mike ili kupata hela tu, na wala hampendi Mike. Maana yake anakwenda kwa Mike.
Anachukua hela halafu anakuja kutumia na Richard. Rich anamwambia Olivia kwamba waachane na Mike waendelee na maisha yao, lakini Olivia anasema kwamba bado tuna shida na hela yake, kwa hiyo inabidi wapange mpango mzuri ili wakishapata hela nyingi kutoka kwa Mike hapo wataondoka. Sasa kila wakati Alexa akimkuta Olivia nyumbani kwa Mike anakasirika sana, kwa sababu anatamani yeye ndiye angekuwa kwenye hiyo nafasi, lakini ndio hivyo, hana namna. Sasa leo Mike anamuita Alexa, akifika anamuonyesha pete. Ilibaki kidogo tu Alexa angeitikia akifikiri kwamba ni yeye ndio anataka kuolewa, kumbe jamaa anamuonyesha pete ili Alexa amwambie kama ni nzuri au abadilishe. Alexa kwa kigugumizi sana anakubali kwamba pete ni nzuri, lakini pia anamwambia kwamba kama anataka kumuoa Olivia basi anafanya makosa, kwa sababu Olivia hampendi, anachotaka yeye ni pesa peke yake. Mike anasema kwamba kwenye mapenzi hataki kusikia ushauri wowote na anaondoka zake. Leo Alexa anasema kwamba hawezi kulala hapa, anataka kwenda kulala nyumbani kwake. Jamaa anagundua kwamba tangu amemwambia kwamba anataka kumuoa Olivia amebadilika sana, lakini Alexa anasema kwamba yuko sawa tu. Mike anamwambia kwamba kama anataka kuendelea kumfanyia kazi basi inabidi azoee kabisa kumuona Olivia hapo, kwa sababu huyu ndio mwanamke atakayemuoa. Sasa Alexa baada ya uvumilivu kumshinda akaamua kutafuta namna ya kufanya. Ilibidi amwombe rafiki yake mwingine anaitwa Ella amsajilie line ya simu kwa jina lake, kwa sababu hiyo ndo itamsaidia kumpata Mike. Sasa Alexa akatumia ile line aliyosajiliwa na Ella kumpigia Mike ili asijulikane. Mike alipopokea simu, Alexa akaogopa, ikabidi akate simu. Mwamba akapiga simu mwenyewe. Sasa ikabidi Alexa abadilishe sauti, akamwambia Mike kwamba yeye ni mtu anayemfahamu na anatamani sana wawe karibu zaidi. Sasa Mike haelewi huyu ni nani na kwa nini anamtafuta, lakini akamwambia hakuna shida, taratibu watafahamiana. Alexa akafurahi sana kwa sababu anaona sasa mpango wake unaenda kukamilika. Sasa taratibu wakaanza kuzoeana kwenye simu, wakawa wanaongea sana kwenye simu, japokuwa Mike hata hajui anaongea na nani. Sasa wakati Mike anapanga kumuoa Olivia, Olivia yeye leo ameenda akachukua nguo za Mike nyumbani kwake akamletea Richard ambaye ni mwanaume wake. Manake yeye hampendi kabisa Mike, yeye anataka kumtumia tu. Leo Alexa akaja na zawadi kwa Mike, lakini akajifanya kwamba kuna mtu ameituma ofisini kwake, kwa hiyo yeye ameichukua tu na kumletea. Mike anaonekana kufurahi sana kwa sababu jina limeandikwa ni Ella, lakini hajui kwamba zawadi aliyeileta ni Alexa mwenyewe. Sasa ukaribu unazidi kuongezeka kati ya Mike na Alexa, huku yeye akijua kwamba anawasiliana na Ella. Sasa ikawa sio kuwasiliana tu, mpaka zawadi akawa anakuja na ziacha mlangoni kwa Mike. Mike akimwambia kwamba inabidi waonane ili wafahamiane, yeye anasema kwamba muda sio mrefu watafahamiana tu. Leo Mike ikabidi amwambie Alexa kwamba kuna mwanamke amekuwa anaongea naye ambaye anaitwa Ella, lakini hamfahamu kwa sura na inaonekana huyo mwanamke anamtaka. Alexa akiwa anajua kabisa kwamba anayezungumziwa ni yeye, anamuuliza Mike kama na yeye anampenda, lakini Mike anasema kwamba yeye tayari ana mwanamke wake na anampenda sana. Alexa anabaki ana mawazo mengi sana pale. Kumbe jamaa alikuwa hatanii. Leo akaandaa kila kitu kwa ajili ya kumvalisha pete ya uchumba Olivia, na kwa sababu Alexa ndio msaidizi wake, ikabidi na yeye ashiriki kwenye maandalizi. Moyoni Alexa anaumia sana, lakini hawezi kusema chochote. Inabidi arudi chumbani kwake na kulia sana. Muda sio mrefu jamaa anaingia akiwa na Olivia. Olivia anaonekana kufurahi sana na haraka haraka anakubali kuwa mchumba wake na Mike. Sasa Olivia akirudi nyumbani kwa Richard, Richard anawaka sana, anamlaumu kwa nini amekubali kuwa mchumba wa Mike. Olivia anajaribu kumbembeleza, anamwambia kwamba huu ni mpango kwa ajili tu ya kupata pesa na kulikuwa hakuna namna ambayo anaweza kukataa. Lakini bwana Richie amekasirika, anamwambia kwamba anampa dakika 3 tu awe tayari ameshaivua hiyo pete. Sasa Alexa akampigia simu Mike kama Ella, akamwambia kwamba anajua amemvalisha mwanamke mwingine pete ya uchumba na hiyo kitu imemuumiza sana. Mike anasema kwamba bado wanaweza kuendelea kuongea na kuwa marafiki, lakini yeye hataki, hiyo kitu inamuumiza. Anamwambia anampenda sana, halafu baada ya hapo anakata simu. Lakini pamoja na hayo hawakuacha kuongea, kiasi kwamba kuna wakati wanakuwa wamekaa sehemu moja, halafu Alexa anakuwa anamtumia message Mike kwa namba ya Ella. Sasa baada ya muda Alexa uvumilivu unamshinda. Leo amemtumia Mike maua, lakini pia ameweka kadi ambayo inasema kwamba anataka waonane kwenye sehemu ambayo Mike huwa anakwenda sana. Mike anashangaa kwamba huyu mwanamke amejuaje kwamba anapenda kwenda hapa, lakini ndio hivyo, anatamani sana kumjua kwamba amekuwa anaongea na nani. Sasa Mike akiwa amekaa hapa ametulia na suti yake ya kitenge akimsubiri Ella, anashangaa Alexa anaingia Akiwa amependeza sana. Mike anamuuliza anafanya nini hapo wakati hawakuwa na mpango wowote wa kukutana, na hapo ndipo Alexa anamwambia kwamba yeye ndio Ella na yeye ndio amekuwa anamtafuta siku zote. Mike anakasirika sana, anasema kwamba amemdanganya. Anaondoka na kurudi zake nyumbani. Jamaa akirudi nyumbani, Alexa naye anamfuata, anamwambia kwamba amekuwa akimpenda siku zote, lakini jamaa anamwambia kwamba yeye ni msaidizi wake na sio zaidi ya hapo, na kama anataka kuendelea kumfanyia kazi basi inabidi afute hisia zote alizonazo kwake. Jamaa ni mbabe na hana huruma. Sasa leo Olivia anakuja nyumbani kwa Mike asubuhi na mapema. Jamaa anashangaa kwa nini amekuja mapema hivi. Olivia anasema kwamba ana surprise. Anamwambia Mike afumbe macho. Mike akifumba macho, binti anatoa kipimo cha mimba kikionyesha kwamba yeye ni mjamzito. Mike anashangaa sana, anaonekana kufurahi kwamba sasa anakwenda kuwa baba, kiasi kwamba anaahirisha kwenda kazini siku hiyo. Alexa akija anakuta kile kipimo cha mimba kiko pale. Moyoni anaumia sana kwa sababu anajua sasa tayari amekosa. Baada ya hapo, Alexa akaamua tu kuendelea na kazi bila kuwaza mapenzi tena. Sasa leo akiwa nyumbani na Mike wanafanya kazi, Olivia anakuja, anasema na kitu cha msingi sana cha kuzungumza na Mike. Kwa hiyo Alexa inabidi awapishe. Olivia anasema kwamba amekuja wazungumzie kuhusu mipango ya harusi. Mike anashangaa kwani swala la harusi limekuja lini tena, na anasema kwamba tayari ameshaandika kila kitu ambacho kinahitajika kwenye harusi. Jamaa kuiangalia ile list anashangaa sana kwa sababu pamoja na kwamba ana hela, lakini ni hela nyingi sana zimeandikwa mule, kwamba pamoja na mambo mengine yote, lakini bado Olivia ameandika milioni 25 kwa ajili ya matumizi yake madogo madogo ambayo hata hayajaorodheshwa pale. Olivia anasema kwamba yeye ni mwanamke mzuri na anataka harusi kubwa, hataki kabisa harusi ndogo. Mike anamwambia kwamba ampe siku chache alafu atamjibu. Olivia anakasirika sana, anasema tangu lini anahitaji kufikiria kuhusu hela. Anamwambia kwamba anampa siku 7 tu, vitu vyote vilivyoandikwa pale kwenye karatasi viwe vimekamilika, la sivyo ataahirisha kuolewa naye, lakini pia ile mimba anakwenda kuitoa. Hiyo kitu inamchanganya sana Mike. Sasa baada ya muda Alexa anakuja, anasema amepata wazo ambalo litawasaidia kupata tenda ambao wamekuwa wakiitafuta kwa muda mrefu. Wanarudi kwenye kompyuta na kuanza kuangalia upya. Sasa kwa jinsi walivyokuwa wamekaa karibu, jamaa anajikuta amemkiss Alexa na hilo kiss linaendelea kwa sekunde kadhaa. Ghafla jamaa anashtuka, anasema kwamba hakutakiwa kufanya hivyo. Anasimama anaondoka zake, huku Alexa anabaki anafurahi sana, haamini kama kweli imetokea. Leo Alexa akitoka ili waende kazini, anakuta jamaa hajajiandaa. Mwamba anasema kwamba amemwandalia chakula na leo hajisikii kabisa kwenda kazini. Alexa anashangaa sana kwa sababu hii haijawahi kabisa kutokea. Jamaa anasema kwamba leo anataka aongee naye, lakini sio kama Alexa, anataka aongee naye kama Ella kwa sababu amemisi sana jinsi ambavyo walikuwa wanaongea wakati anaongea na Ella. Kwa hiyo wanakaa pale na kuenjoy, na kadri siku zinavyozidi kwenda ukaribu unaongezeka. Leo Mike anaingia chumbani kwa Alexa kwa fujo sana bila hata kupiga hodi. Anamkuta Alexa anataka kuvaa baada ya kutoka kuoga. Anamwambia kwamba ile tenda waliokuwa wanashughulikia tayari wameipata. Jamaa anaonekana na furaha sana, wanakumbatiana pale, wote wana furaha, na hizo furaha ndo zinawafanya wanakiss kwa mara nyingine tena. Lakini leo inakuwa tofauti kidogo, kwa sababu haiishii kwenye kisi peke yake, lakini kwa mara ya kwanza wanavunja amri ya 6 kitandani kwa Alexa. Sasa baada ya shughuli nzito, jamaa anamwambia Alexa kwamba wasirudie tena kufanya hivyo na hii iwe siri yao. Lakini cha kushangaza, wote wawili wananogewa. Hii ndio inakuwa kawaida yao. Sasa asubuhi ya leo wakiwa bado wamelala, wanasikia mtu anagonga, wanakurupuka pale kwa sababu wanajua kabisa huyu sio mwingine ila ni Olivia. Na kweli baada ya Mike kufungua mlango, anakutana na Olivia akiwa na mabegi yake. Anasema kwamba kuanzia leo anahamia hapa kwa sababu siku sio nyingi yeye atakuwa mke wake na tayari ana mimba yake. Sasa hiyo kitu ikaanza kumchanganya sana Mike, kwa sababu huku mwanamke wake mmoja tayari amehamia na tayari ana mimba yake, lakini pia tayari ameshaanza mapenzi na Alexa na wote wameanza kuzama. Leo Alexa amekuja anataka majibu, anasema tutaendelea maisha haya mpaka lini? Lakini jamaa ikabidi tu afanye maamuzi. Akamwambia Alexa hapa tulipofikia panatosha, kwamba inabidi yeye aendelee na Olivia na waachane kabisa na yote iliyopita. Olivia anajaribu kumbembeleza, lakini jamaa ameshafanya maamuzi, inabidi tu akubaliane nayo. Na kwa sababu tayari Alexa ameshakataliwa, leo ikabidi tu achukue mabegi yake na kuondoka kwenye hii nyumba, kwa sababu kila akiwaona wako pamoja.
Moja anaumia sana. Wakati akiondoka, Olivia alikuwa akimsema sana, lakini alijikaza na kuondoka. Sasa baada ya Alexa kuondoka, Mike akabaki anapata shida sana kwa sababu ameshazoea Alexa siku zote yupo na ikitokea changamoto yoyote yeye ndio anayeshughulikia. Leo yuko peke yake, kazi haziendi vizuri. Sasa baada ya hiyo kitu kumchanganya, jamaa akaamua kwenda baa ambako alilewa mpaka kalewa tena. Usiku jamaa anarudi nyumbani akiwa amelewa sana. Olivia anamchukua anamweka kwenye kochi. Sasa baada ya kuona kwamba Mike amesinzia kwa sababu ya ulevi, Olivia akachukua simu ya Mike ili ajaribu kumwibia hela kutoka kwenye akaunti yake, lakini kwa bahati mbaya akawa hajui kutoa loki ya simu ya Mike ili ahamishe hela. Alijaribu namna nyingi, lakini zote alikwama, na hiyo ndio ilimwokoa Mike. Anamwacha Mike pale, anaondoka kwa hasira kuelekea chumbani. Sasa Mike alilala pale mpaka asubuhi. Akishtuka asubuhi, anashangaa kwamba kwa nini Olivia alimwacha alale sebreni, yeye akaenda kulala chumbani. Jamaa akaanza kupanda taratibu kuelekea chumbani kwake. Huku chumbani Olivia yuko anaongea na Richard, anamwambia kwamba amejaribu kila njia lakini bado hajapata namna ya kuiba pesa za Mike. Kumbe muda wote huo Mike alikuwa mlangoni anamsikiliza. Baada ya kusikiliza vya kutosha, Mike kaamua kufungua mlango na kuingia ndani. Olivia anashtuka sana kwa sababu hakutegemea kumwona Mike yuko pale. Akijaribu kumfuata Mike kuongea naye, Mike ameshajua kila kitu. Anamshika kwa nguvu, anaamua kumtoa nje na mabegi yake kwa sababu ameshatambua kwamba huyu mwanamke ni mwongo na ni mwizi. Anamtoa paka nje, anamtimua, anamwambia hataki kabisa kumuona hapa. Kumbe Rich alisikia kwenye simu kinachoendelea, ikabidi aje haraka kabla hawajamuua Olivia. Na hapo ndio Mike aligundua kwamba hawa wote wawili walikuwa wanamchezea mchezo, inabidi awatimue wote wawili. Wakifika mbele, Richard anamwambia kwamba hata hela waliochukua kwa sasa inatosha. Richard anamwambia Olivia kwamba mpaka sasa ameweka zaidi ya milioni 10, kwa hiyo hiyo itawatosha kuenda kuanza maisha. Huku nyumbani Alexa anakuja, anamkuta Mike hali yake ni mbaya, mawazo ni mengi kichwani. Mike anamwambia Alexa kwamba yeye alikuwa sahihi tangu mwanzo. Sasa baada ya kumsimulia Alexa kila kitu, Alexa anasema kwamba ni kweli nilikuwa namchukia sana yule mwanamke, lakini sikutegemea kama anaweza kufanya mambo mabaya kama haya. Sasa ikabidi Alexa aende akampikie Mike kwa sababu Mike alikuwa na hangover ya pombe, lakini baada ya kumpikia anamwambia kwamba yeye anaondoka, hawezi kuendelea kukaa hapo. Jamaa akajaribu kumwomba msamaha ili aendelee kubaki, lakini Alexa anamwambia kwamba wewe ulishafanya chaguo lako mapema, ulisema hunitaki mimi na mimi siwezi kuwa chaguo lako la pili. Jamaa hana namna, inabidi tu akubali, lakini akamwambia pamoja na kwamba haufanyi kazi tena kwangu, lakini pia umenikataa, basi tunaweza kuwa marafiki. Kwenye hilo Alexa anakubali. Sasa na hapo ndo picha letu linaishia. Ni movie moja kali sana ambayo ukiangalia utaona kweli kwenye mahusiano kuna mapenzi na utapeli. Sasa kwenye comment utaniambia wewe ukimkamata mtu anayekutapeli kwenye mapenzi utamfanya nini? Lakini pia usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Hii ni The Scenes.